Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuwa hai na kuwa ndani ya bunge hili. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuzungumza, lakini nimshukuru sana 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 Profesa Mkenda na timu yote ya Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa wanaoifanya. Tangu mwanzo nimesema sijawahi hata siku moja kuwa na mashaka na Profesa Mkenda. Tofauti yetu ilikuwa ni kwenye swala moja tu la RPL, Recognition of Prior Learning. Bado naendelea kuomba swala la Recognition of Prior Learning liweze kufanyiwa kazi ili Watanzania wenye ujuzi ambao hata kama hawana sifa kubwa sana waweze kupatiwa nafasi ya kuendelea na masomo ya chuo kikuu. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya. Amefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Madarasa mengi yamejengwa, vituo vya afya vingi, na kazi kubwa inaendelea kufanyika katika taifa hili. Mheshimiwa Spika, jana nilipata nafasi ya kuzungumza na Profesa Mkumbo kwa muda. Nikamwambia umepata bahati kubwa sana ya kuandaa dira ya maendeleo ya taifa, ya kwamba unachokifanya kitakuwepo mpaka mwaka 2050. Lakini jambo moja kubwa nililomwomba jana, anitengenezee watoto wenye akili, watoto wenye uwezo mkubwa, watoto wenye uwezo wa kushindana katika dunia inayokuja. Mheshimiwa Spika, baada ya uhuru wa nchi yetu, wazee wetu walituandaa sisi, tumefika hapa tulipo leo, tunafanya tunayoyafanya, lakini ukweli ulio wazi kwamba sisi na watoto wetu tunashindwa kushindana kwenye ulimwengu wa sasa kwa sababu hatukuandaliwa vizuri. Sasa tunajadili Wizara ya Elimu. Swali linalojiuliza, tunatengeneza mtoto wa aina gani? Tunatengeneza mtoto wa aina gani mwaka 2050, ambapo tutakuwa na ulimwengu wa kidijitali zaidi, Internet of Things, cloud computing na mambo mengine mengi yatakayokuwa yanafanyika, artificial intelligence. Je, tunamwandaa mtoto wetu aweze kushindana vizuri kwenye ulimwengu huo wa mwaka 2050? Kwangu mimi, Mheshimiwa Spika, elimu ni kama fyatulio la tofali. Kule kijijini huwa tuna mafyatulio ya tofali, tunafyatua tofali. Kwa hiyo haiwezekani kupata tofali la duara kwenye fyatulio la mstatili. Je, mtaala huu tunaouandaa, je, mtaala tunaotumia unatutengenezea watoto wa namna gani kesho? Mheshimiwa Spika, naamini sana kwenye educated labor force. Naamini sana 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 mpaka ninavyoongea hivi sasa, naamini sana kwenye elimu kwamba ndio kitu pekee kitakachomsaidia Mtanzania kutoka kwenye umaskini na kupeleka taifa lake mbele. Mtu yoyote asitudanganye tukapuuza elimu. Hata kama mimi sikubahatika kuipata huko utotoni, lakini bado elimu inabaki kitu cha kwanza na cha msingi kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, natumia fedha nyingi sana kusomesha watoto ili nitengeneze watoto ambao watakuwa faida kwa taifa, faida kwa familia na faida kwa ulimwengu. Kwa hiyo Profesa Mkenda, nataka utimize jukumu na wataalamu wote ulionao kututengenezea watoto wenye akili watakaoshindana kwenye ulimwengu ujao. Mheshimiwa Spika, mimi nina mambo matano tu ya kusema, ambao huo ndio mchango wangu kwa siku ya leo na huo ndio ushauri wangu kwa Profesa Mkenda na taifa zima. Tufanye nini tuweze kuboresha elimu ya taifa letu? La kwanza, na mambo haya Mheshimiwa Spika nimeandaa katika mfumo wa herufi tano ili iwe rahisi kwangu mimi kukumbuka na wanaonisikiliza kukumbuka. Herufi hizi tano zinamaanisha neno change. C H A N G E. C, curriculum, mtaala. Na kupongeza sana Profesa Mkenda, umefanya jambo jema sana kushughulika na kubadilisha mtaala wetu. Mara ya mwisho nilipozungumza hapa niligombana kuhusu mtaala, nikasema mtaala huu unatuchelewesha kwenda mbele. Umechukua hatua, umebadilisha mtaala, Nimeusoma, nimeuona, umezingatia mambo yote ya msingi. Unawaandaa watoto wetu kuweza kutimiza majukumu yao. Mtaala huu na uunga mkono ukatekelezeke, uweze kuboresha elimu ya watoto wetu. Natamani mtaala ambao utabadilisha mindset za watoto. Natamani mtaala utawafundisha watoto wetu values za nchi yao. Natamani mtaala ambao utawafanya watoto wetu wawe practical zaidi by their theories. Huko nyuma tulikuwa ni watu wa nadharia nyingi sana kuliko vitendo. Mtaala huu unatengeneza watoto ambao watakuwa suluhisho ya matatizo ya taifa letu. Na kupongeza sana Profesa Mkenda na timu nzima ya wataalamu walioandaa. Hiyo ni C. H. H ni happy motivated teachers. Mheshimiwa Spika, tunahitaji walimu waliokuwa motivated. Tunahitaji walimu ambao hawana hofu ya kesho. Hata kama una mtaala bora kiasi gani, bila walimu bora hakuna utakachofanikiwa. Walimu wetu mazingira yao ni magumu. Natamani walimu walipwe vizuri, natamani walimu waishi mahali pazuri, watamani kufundisha watoto wetu. Mwalimu ambaye anaendesha bodaboda hawezi kufundisha mtoto wangu. Maisha yao ni duni, tuboreshe maisha yao. Mheshimiwa Spika, A, availability ya education infrastructure. Napongeza sana serikali yangu kwa madarasa mengi yaliyojengwa, lakini madarasa bila walimu haitasaidia chochote. Kwa hiyo naomba tuendelee kuboresha miundombinu ya elimu katika nchi yetu ili mwisho wa siku watoto wasikae chini, wasome kwenye madarasa mazuri, waweze kuwaelewa walimu wao. N, navigating from using Kiswahili kama media of instruction. Mheshimiwa Spika, mimi siku zote nimesema mimi sikubaliani sana na kufundisha kwa Kiswahili, na narudia leo tena hapa ndani nikizungumza huwa nabishiwa. Naomba Mheshimiwa Spika, tuwafundishe watoto wetu kwa lugha ambayo imeficha maarifa ya dunia. Maarifa mengi yameficha kwenye Kiingereza. Tuwafundisheni watoto wetu kwa English kwa sababu wazazi wengi hapa tunafundisha watoto wetu international schools. Naomba sana tufikie swala hili, tuwafundishe kwa Kiingereza, wazungumze Kiswahili nyumbani na popote walipokuwa. Mheshimiwa Spika, nipe nafasi nimalizie. N, nimemaliza nakuja G. Go do research. Naomba tuwekeze sana fedha nyingi kwenye ufanyaji wa utafiti. Mheshimiwa Spika, nchi hii haifanyi utafiti wa kutosha. Tuweke fedha nyingi kwenye utafiti. Mheshimiwa Spika, World Bank imesema bajeti ya utafiti inatakiwa 2.7% ya GDP. Lakini kwetu sisi ni 0.5% ya GDP. Ni pesa kidogo mno kufanyia utafiti. Tuwekezeni kwenye utafiti wa elimu, tujue matatizo yetu na jinsi ya kuyatatua. Tuweze kuiona kesho itakuwaje kwa watafiti. Utafiti usifanyike tu kwa ajili ya kutimiza masharti ya kupata digrii yangu shuleni. Hapana. Utafiti ufanyike kila siku, fedha zitumike utafiti ili kuwawezesha wataalamu wetu kugundua matatizo yetu na jinsi ya kuyatatua. La mwisho ni E. Mheshimiwa Spika, engage parents. Mheshimiwa Spika, tusiwaache wazazi pembeni. Wazazi watimize wajibu wao. Wazazi tusiwaachie walimu watoto wetu. Wazazi wa nchi hii tumekuwa wavivu, hatusimamii watoto. Mzazi, zima TV nyumbani, mpe mtoto kitabu asome. Mtoto akilia kidogo anapewa simu acheze game ili asipige kelele. Nawaomba wazazi washiriki kutimiza wajibu wao, kushirikiana na serikali tuweze kutengeneza watoto bora. Kama wazazi tukikaa pembeni, Mheshimiwa Spika, hata siku moja tutafanikiwa. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nikielekea mwisho ni budget. UNESCO wamesema budget ya elimu katika nchi yoyote haitakiwi kupungua 2%, 20% ya budget nzima. Budget hii ambayo President anataka kupitisha ni 1.9 trillion, ambayo ni sawasawa na ikizidi sana haiwezi kuzidi 3% ya budget yote ya mwaka mzima ya 49 trillion. Hiyo haitoshi. Mheshimiwa Spika, tuwekeze kwenye elimu, tukubali kuinvest kwenye education kwa sababu bila kuwekeza kwenye elimu hatuwezi kupata mafanikio. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante kwa kusikiliza.
Asante sana. Mheshimiwa.